Je, unaweza kubadilisha maisha yako kwa kufanya kitu kidogo tu kila siku? James Clear anasema ndiyo, kupitia nguvu ya Atomic Habits. Fikiria hivi: ukiwa bora kwa 1% kila siku, ndani ya mwaka mmoja unakuwa bora mara 37 zaidi. Lakini ukiwa mbaya kwa 1% kila siku, mwisho wa mwaka unashuka hadi sifuri. Leo tutachambua sura ya kwanza, The Surprising Power of Atomic Habits, kutoka kwenye kitabu kilichobadilisha mamilioni ya watu duniani. Kaa karibu hadi mwisho, kwa sababu nitakupa mbinu za moja kwa moja ambazo unaweza kuanza leo na zikubadilisha kwa maisha yako yote. Sura ya kwanza inatufundisha kwamba tabia ndogo ndizo hubeba nguvu kubwa. Sio lazima kubadilisha kila kitu mara moja. Badala yake, ubadilishe kidogo kidogo kila siku. James Clear anaita hizi tabia Atomic Habits kwa sababu ni ndogo kama atomu, lakini zina nguvu kubwa ya kuunda mabadiliko makubwa. Mfano halisi: ndege ikitoka Los Angeles kwenda New York. Ikiwa rubani atageuza tu trajectory kwa degree 3 ndogo, ndege itatua Washington DC badala ya New York. Mabadiliko madogo ya mwelekeo, matokeo makubwa baada ya muda. Nakupa mifano ya maisha halisi. Timu ya British Cycling kabla ya 2003 walikuwa wanashindwa vibaya. Walibadilisha kila kitu kwa increments ndogo, kuboresha viti vya baiskeli, usingizi wa wachezaji, hata mavazi ya mazoezi. Matokeo? Ndani ya miaka michache walishinda Tour de France mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote katika historia. Dave Brailsford, kocha wao, aliita hii the aggregation of marginal gains, mkusanyiko wa maboresho madogo. Hii ndio falsafa ya Atomic Habits. Kila mabadiliko dogo linaongeza thamani kubwa. Kwa nini tabia ndogo zina nguvu kubwa? James Clear anasema, mabadiliko madogo mara nyingi hayana matokeo ya mara moja, lakini yakikusanywa kwa muda hubadilisha maisha. Ni kama kuokoa pesa kidogo kila siku. Hujalimbikiza utajiri mara moja, lakini baada ya miaka kadhaa unashangaa umefikaje pale. Mfano mwingine ni mazoezi. Leo ukifanya push-ups 5, hakuna kinachobadilika. Lakini ukifanya kila siku, miezi 6 baadaye, mwili wako hauwezi kuwa ule wa jana. Tabia ndogo ni compound interest ya kujiboresha binafsi. Jinsi ya kutumia hatua. Sasa swali ni, tunawezaje kutumia nguvu ya tabia ndogo kwenye maisha yetu? James Clear anatupa hatua. 1. Focus on systems, not goals. Malengo ni matokeo, mifumo ndiyo njia. Badala ya kusema nataka kupunguza kilo 10, sema nataka kuwa mtu anayefanya mazoezi kila siku. 2. Identity based habits. Badala ya kuuliza nataka nini, uliza nataka kuwa nani? Mfano, sio nataka kusoma vitabu 20, bali mimi ni msomaji wa vitabu kila siku. 3. Small wins. Anza na kitu rahisi. Ikiwa lengo lako ni kukimbia, anza kwa kuvaa viatu na kutembea dakika 5. 4. Compound effect. Elewa kwamba mabadiliko ya kweli hutokea taratibu. Usikate tamaa kwa sababu huoni matokeo. 5. Track and measure. Tabia ndogo zinakuwa bora unapozipima. Hii inaweza kuwa notebook au app ya tracking. James Clear anapenda kutumia mfano wa barafu. Ukiweka kipande cha barafu chumbani yenye nyuzi 25, 26, 27, hakuna kinachotokea. Lakini ikifika 32 degree Fahrenheit, mara moja barafu inaanza kuyayuka. Je, ni kwamba nyuzi 32 pekee ndizo zenye nguvu? Hapana. Ilikuwa ni mkusanyiko wa hatua ndogo uliofanya mabadiliko ya ghafla. Tabia zako ni kama nyuzi za joto. Huoni mabadiliko mwanzo, lakini kila hatua inajenga nguvu hadi ghafla matokeo makubwa yaonekane. Kwa maoni yangu, sura hii ni foundation ya kitabu kizima. Imenifundisha kuwa sitahitaji kufanya mambo makubwa mara moja. Ni maamuzi madogo kila siku.
Kusoma ukurasa mmoja, kufanya mazoezi dakika 5 au kutembea dakika 10. Naamini nguvu ya Atomic Habits iko kwenye uvumilivu. Tatizo kubwa la wengi ni kutaka matokeo haraka. Lakini mafanikio ya kweli ni yale madogo madogo yanayojipanga kila siku. Sasa nakupa changamoto. Andika tabia moja ndogo unayotaka kuanza leo. Inaweza kuwa kunywa maji glasi moja zaidi kila siku, kusoma ukurasa mmoja au kutembea dakika 10. Naandika hapo chini kwenye comments, "Ninaanza tabia ndogo leo." Kumbuka maneno haya. Tabia zako ni sawa na mwelekeo wa ndege, hata digrii ndogo hupeleka mbali sana baada ya muda. Usisahau kusubscribe, kushare na kugonga kengele kwa sababu kwenye video inayofuata nitachambua kanuni ya Habits Shape Identity, ambapo utaona jinsi tabia zinavyoweza kubadilisha wewe ni nani. Wewe ni jumla ya tabia zako. Badili tabia zako, utabadilisha maisha yako.